Sisi kikosi chetu ni kile kile kilichowahi kuwapiga goli 5, na wasipokaa vizuri basi watachukua wiki wiki au zaidi ya wiki. Naomba uwapelekee ujumbe huu.
Utafika na umeshafika.
Nimekuja kutoka Handeni kwa ajili ya dabi.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, na kukaribisha sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Unaimwona mbele yangu huyu ni shabiki wa Young Africans. Siku ya Jumamosi Benjamin Mkapa ni vita kwa maana ya Simba na Yanga wanaenda kutafuta alama tatu katika dimba lile la Benjamin Mkapa. Young Africans wana rekodi bora kabisa mbele ya Simba wakishinda mara 4 mfululizo kwenye michezo ambayo imepita. Hatujui tarehe 8 Jumamosi nini kitatokea. Mzee wangu, habari za muda huu?
Nzuri sana.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mnakwenda kucheza na Simba yenye wachezaji ambao wanatajwa kwamba ni hatari. Elie Mpanzu, Steven Desse Mukwala kajuzi kapiga hat-trick huko, kampiga Coast hat-trick goli 3.
Sasa
Wenyewe wanakuambia ni mazoezi kwa ajili yenu nyinyi wana Young Africans. Vipi? Mtatoka kweli?
sisi kwanza hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Hamna wasiwasi.
Kikosi chetu ni kile kile ambacho kimewahi kuwaliza mara 4 mfululizo. Tumeongezea uchachu uchachu tu kidogo pale. Sisi kikosi chetu ni kile kile kilichowahi kuwapiga goli 5 msimu uliopita. Sana sana tumeongezea chachu, na wasipokaa vizuri basi watachukua wiki wiki au zaidi ya wiki.
Mnataka kupiga tena ngapi?
Kwa tupige wiki au zaidi ya wiki.
Mambo gani tena hayo jamani?
Kwa sababu gani tunataka tupige wiki au zaidi ya wiki?
Mnapiga tena wiki? Wiki tena.
Wanadai kwamba mashujaa wamezaminiwa na GSM, ndio maana tumewafunga wiki. Sasa tunataka wao ambao hawakudhaminiwa na GSM basi tuwapige zaidi ya wiki.
Ndio mahesabu yenu nyinyi.
Hayo ndiyo mahesabu yetu na malengo yetu, na uwezo huo tunao. Ndio maana sisi hatuongei sana.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema eti wamechungulia huko kwa mambo yenu yale. Wamesema kwamba mnakufa nyinyi tatu pale Benjamin Mkapa.
Kwanza ndugu mtangazaji, wao ndio wenye kawaida ya kuchungulia, sio sisi.
Sio nyinyi.
Sio sisi watu wa Jangwani. Wao ndio wenye kawaida ya kuchungulia. Kama wamechungulia wakaona kwamba watatufunga, basi tukutane siku ya Jumapili au Jumatatu asubuhi hapa, watakuja kuzungumza wenyewe.
Wewe.
Sisi hatuna sababu ya kuchungulia, kwa sababu hawa ni mai wetu na tuna hamu nao kweli kweli.
Bwana Hamze bwana. Unasema ni nani hao?
Ni mai wetu, tuna hamu nao kweli kweli.
Wanakusikia ujue. Wanakusikia.
Hawa ni mai wetu na hili halipingiki. Mimi nakwambia ndugu mtangazaji, Jumatatu tusipowapiga hawa Jumamosi, Jumatatu njoo hapa asubuhi, utakuja kukula, yani Jumatatu yote kula yako yote nitatoa mimi hapa.
Kwa hiyo mnapiga nyinyi. Kwa hiyo unaniahidi nini yani?
Na kuahidi hivyo.
Kwa hiyo unampiga Yanga, unampiga Simba yani.
Nampiga Simba tena zaidi ya wiki. Tena tunahitaji refari awe Mangungu pale. Awe Mangungu. Mohamed Ali akae kushoto, kulia akae Mheshimiwa Try Again.
Mangungu.
Wakae wao watoe maamuzi wao.
Kwa hiyo referee wakati awe Mangungu.
Mangungu akae kushoto, kulia akae Try Again.
Ahmed Ally au kulia? Kushoto. Try again.
Wawe ndio waamuzi siku hiyo.
Ndio waamuzi siku hiyo.
Akina shirikisho la soka wakae pembeni, watuachie.
Lakini watu wa Simba wanalaumu nyinyi kwamba wewe mnaruka ukuta ampiti mlangoni.
Sisi safari hii haturuki ukuta, sisi ndio wenyeji wenye mechi hii, watatukuta sisi mule tushalala mule mule ndani.
We.
Tutaruka ukuta vipi?
Kwa mruki ukuta safari.
Sisi tunaruka ukuta wakiwa wao ndio wenyeji, kwa sababu tunajua hawa ni watu wa kuchungulia, wachawi.
Kwa hiyo mnaogopa ubaya ubwela wao.
Sio tuogope ubaya ubwela. Yaani mtu yoyote mshirikina sio wa kumwamini. Hawa South Africa wamewasha moto kwenye uwanja pale wakati wanacheza na Kaizer Chiefs. Sasa hawa ni washirikina Simba.
Kwa hiyo mnaruka ukuta kwa sababu mna
Tunaruka ukuta wakiwa wao ndio wenyeji, kukwepa yale mambo mabaya wanayoyafanya, mambo yao ya ovyo ovyo, mapaka nini, kila kitu ni kazi yao hao.
manake wanakuwa wametengeneza mambo ndio unamaanisha hivyo. Ndio Simba anafanya hayo.
Ndio wanavyofanya Simba.
Mzee bwana.
Kwanza hii mechi sisi ndio wenyeji, kuna haja gani tupite ukutani?
Kwa hiyo hakuna haja kuruka ukuta.
Halafu huyu ni mai wetu, kwa nini
Kwa hiyo mmeenda kujipigia tu kama mnavyotaka.
twenda jipigia tu? Mimi nakwambia tuna mpango wa kuwapiga zaidi ya wiki.
Manake mkipiga zaidi ya wiki itakuwa zama.
Yani zaidi ya wiki.
Itakuwa zama hapa mjini hapa.
Vibaya sana, na ndio tunakusudia hivi.
Itakuwa shughuli na mabango mtabandika mji mzima huu.
Na hao sijui Mpanzu, sijui huyo CGR, sijui hao walikuwepo na tuliwapiga.
Wenyewe wanasema Mpanzu hakuwepo, hakucheza wanasema.
Mpanzu hakucheza, atacheza hiyo Jumamosi. Atanyamaziwa pale na kijana Dickson Job yule kijana mdogo.
Wenyewe wanasema alikuwa anajenga timu, sasa wanasema angalau imefikia pazuri, wenyewe wanasema.
Kwanza hii kujenga timu ni mfumo wa viongozi wao wa Simba, wameona hawatuwezi, wawekeze mtego huo ili wakipigwa waliseme tunajenga timu. Lakini Simba sio klabu ya kuja kufundisha watoto pale eti kujenga timu. Ule ni mfumo waliowekewa wa mashabiki wao, kwa sababu ni mbumbumbu, hawaelewi chochote, wamedanganywa.
Mzee bwana. Ina maana amedanganywa.
Mashabiki wa Simba ni mambumbumbu. Hii amesema aliyekuwa katibu wao mkuu mzee Kaduguda, kasema haya.
We.
Ni mambumbumbu. Kwa hiyo wanadanganywa, wanajenga timu, ni mambumbumbu.
Kwa hiyo ngoja kwanza, rudia tena. Mashabiki wa Simba ni we.
Kwa hiyo wanadanganywa, wanajenga timu ili wakipigwa na Yanga wasiwafukuze viongozi wao.
Wasema wanajenga timu.
Wasema wanajenga timu, lakini sio kweli, hakuna kujenga timu pale. Ule ni ujanja wa viongozi wao.
Manake mzee unahakikisha kwamba Simba mnaenda kucheza naye Jumapili imekamilika kabisa
Nakwambia hivi, mimi naitwa Sheikh Ramadhani Ali Mwelekwa, ni mzaliwa wa Handeni.
We.
Umeelewa vizuri?
Hapo hapo.
Handeni.
Hapo hapo ndio pazuri. Hapo hapo. Hapo hapo.
Ni mzaliwa wa Handeni.
Tumesikia mheshimiwa alienda kule.
Nasema hivi, nani?
Mheshimiwa alienda kule. Rais alienda kule.
Rais wa Yanga alienda Handeni?
Rais alienda kule, alienda kuchungulia kule. Alienda kule.
Hakwenda Handeni, tumeenda sisi. Mimi nimekuja hapa na wiki kwa sababu ya gemu hiyo ya dabi.
Kwa hiyo umetengeneza Handeni.
Niko hapa.
Umeshatengeneza.
Hawawezi kutufunga. Na Jumatatu njoo hapa.
Wewe. Wewe.
Njoo hapa ni.
Mimi nimemaliza. Tanga amemaliza.
Hatuna wasiwasi. Tunawapiga hawa yani zaidi ya wiki wasipoangalia.
We. Manake wanakusikia pengine na wenyewe wanakujipanga huko na wenyewe.
Nasema hivi, tunza haya ninayoyasema.
Wanaenda kujipanga huko. Mzee wanakusikia.
Hawatoki.
Mzee wanakusikia.
Hawatoki.
Wanaenda kutengeneza na wenyewe.
Na waende wakatengeneza, hawatoki.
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 Nyingi wanapigwa.
Hawatoki.
Nyingi.
Nyingi. Zaidi ya zile tano walizochukua.
Yanga mnataka kusababisha maafa Yanga nyinyi.
Baada ya kungoa viti, safari hii watavamia uwanja, sio kungoa viti.
Wewe.
Na wakivamia uwanja tunao hapa.
Lakini wanataka eti marefari wawe wengi uwanjani.
Mimi naomba jeshi la polisi liimarishe ulinzi. Liimarishe ulinzi kwa sababu hawa jamaa licha ya kungoa viti watavamia uwanja, kipigo ambacho tutawapelekea.
Ulinzi. Manake wakipigwa kipigwa na wanaingia uwanjani.
Wanaingia uwanjani. Sasa askari polisi waje wa kutosha, tena sio waangalie mpira, waangalie hawa washabiki wa Simba majukwani.
Waweke ulinzi. Yanga mna hasira sana Yanga nyinyi.
Sisi mzee, nataka nikwambie, tuna hasira na maneno yao, lakini hatuna hasira na mai wetu. Huyo ni wa kwetu.
Mnapiga mnavyotaka.
Tunampiga tunavyotaka.
Si mchezo. Sasa hebu tuambie sasa.
Naam.
Mnaenda kwenye mechi ambayo Simba wanasema inataka kutoa uteja kwa ninyi watu wa Yanga. Wamechoka kupigwa dabo dabo. Wanasema hatuwezi kukubali kupigwa tena mara tano mfululizo. Wanasema lazima na nyinyi mlie safari hii.
Sisi hatuwezi kulia. Sisi tumeweka, tunahitaji tuwapige mara tano ifanane na zile tano tulizowapiga tarehe 8. Yaani tunataka tuwapige mara tano.
Simba hii ya kina Pilipili kama hii.
Hii wanaosema wanajenga timu ndio tunataka tuwapige tano hao.
We. Tano.
Tano, tano zaidi tena zaidi, ili tuweke rekodi vizuri kwamba tumewapiga mara tano mfululizo na tumewapiga magoli zaidi ya matano.
Rekodi vizuri.
Ndio tunavyotaka.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao watakuja siku ya uwanjani Benjamin Mkapa.
Mimi neno langu la mwisho kwa mashabiki wa Simba, wasidanganywe na viongozi wao. Na shauri tena jeshi la polisi liimarishe ulinzi, kwa sababu hawa jamaa hawatoki, tunawapiga. Tukishawapiga viongozi wa Simba hawatatoka uwanjani. Watawakaba viongozi wao. Kwa hiyo jeshi la polisi lije liwalinde viongozi wa Simba.
Kwa hiyo wataanza kumkata tena Mangungu au?
Sio kumkataa Mangungu, watakwenda hata kumchomea nyumba yao. Ndio nyumba yake, ndio mpango wao.
Bwana, au maneno yako tu haya.
Ndio mpango wao.
Mbona wenyewe wako pamoja, wanasema wameungana, hawana baya na mwenyekiti wao.
Nasema ni waongo. Simba ni waongo.
We.
Kwani mheshimiwa mwandishi wa habari, Simba ikishinda hawamtaji GSM.
Wakidraw Wanamtaja GSM.
Wanamtaja.
Sasa safari hii tunahitaji sisi wazee wa Yanga, katikati refari apewe filimbi Mangungu, kushoto Mohamed Ali awe mshika kibendera wa kushoto, kulia akae mzee Try Again achezeshe, Ndio dabi chezeke pale, na pale mezani wakae wale wafadhili wao pale, ndio wabadilishe vibao, Wakae pale kwenye meza, alafu tucheze, ipigwe, ipigwe.
Ndio dabi ichezeshwe. Akina Mohamed Dewji wakae pale. We, ili mechi ipigwe hii. Itakuwa balaa hii.
Nasema tunza haya ninayosema.
Shukrani sana mzee wangu.
Nakushukuru sana.
Nafikiri wamekusikia.
Wamenisikia na naomba uwapelekee ujumbe huu.
Utafika na umeshafika.
Nimekuja kutoka Handeni kwa ajili ya dabi.
Shukrani sana.
Waambie hivi.